Okay, kupitia ukurasa wa mkongwe wa muziki Prince Dully Sykes ambaye tunajua kwenye game ni muda mrefu sana, lakini pia amekuwa bado yupo katika mstari ama bado yupo kwenye kizazi hiki ambacho vijana chipkizi, lakini pia ni kizazi cha Bongo Flava mpya kabisa, new school Bongo Flava, na still Prince Dully Sykes bado pia yupo kwenye hii generation. Hasa watu wengi ambao ni wakongwe pia katika sanaa ya muziki nchini Tanzania wameona kama vile Dully Sykes anajishusha ama ameishiwa sana, kwa sababu wanaamini mkongwe anatakiwa atulie sasa hivi, awaache watoto wadogo wafanye kazi zao kama upcoming artist ama katika hichi kizazi, kama wenyewe wa deserve sana kuweza kuingilia hichi kizazi ambacho wanakiita ni kizazi kipya. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Prince Dully Sykes ameweza kuposti kupitia Insta story na kuandika, kuna baadhi ya wakongwe wenzangu wanaona kama mimi mjinga kufanya kazi na hawa vijana wa leo, lakini naomba niwaambie kitu, kufanya kazi na upcomings sio kama unajishusha ama ndio uwezo wako umekwisha. Hapana, kuna muda inabidi tukubali kuwa kila kitu kina wakati wake, sio tuishi kutokana na generation inayobadilika. Hawa vijana wetu wamejifunza kutoka kwetu na sisi ni wakubwa. Sisi ni wakubwa wao, so tuishi nao. Hii ni comment ama ni maoni ya Dully Sykes kwa wale wote wakongwe wa muziki nchini Tanzania ambao wanahisi labda kufanya kazi na hawa wasanii wapya unajishusha ama unakuwa umeishiwa zaidi. Hapana. Anachomaanisha yeye ni kwamba hii inabidi iendelee na inabidi wakubali kwamba generation imebadilika, so kila kitu kina wakati wake. Yeye anavyofanya kazi na wasanii wapya sasa hivi, ina maana ni kwamba anazidi kuwasupport wale watu ambao aliwa inspire pia wakati yeye anafanya muziki kwenye kipindi chake hicho cha zamani. So sasa hivi pia tarajia muziki mpya kutoka kwa Dully Sykes pamoja na Kusa, lakini pia na msanii Diamond Platnumz, na walionekana wakiwa wanapika kitu, lakini pia msanii mwingine kama Fina. Dully Sykes amefanya collaboration na wasanii wengi na habagui mtu yoyote kwenye upande wa collaboration. Kikubwa ni mkubaliane tu na maelewano yenu kwenye kazi. Dondosha pia comment yako, unahisi alichokiongea Dully Sykes ni kitu cha ukweli kwamba wasanii wakongwe wengi wanajifanya kama vile wanakidharau kizazi cha sasa hivi na hawataki kuendana nacho kwa sababu wanahisi kama ni kizazi cha watu ambao wanafanya muziki tu, hawajui muziki. Unahisi waishi tu kwa sababu generation imebadilika kama anavyosema Dully Sykes, ama waendelee kumute? Kwa sababu wakiendelea kumute ndio hivyo wanapotea, lakini pia respect yao inazidi kushuka na mafanikio pia tunaona ni madogo kulinganisha na hao wasanii wa sasa hivi. Dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi ni CK, hii hapa ni Bongo Plus Trending. Sasa hivi subscribe, like na kucomment bila kusahau kuturn on notification. Thank you for your time.